Yes, mambo vipi guys? Naamini uko poa na unaendelea vizuri, mzima wa afya, na mpaka unakuja kuangalia hii video basi naamini afya yako inaruhusu. Na leo tunaendelea tulipoishia kama nilivyowaelekeza mara ya kwanza kuhusiana na ile video ya kwanza niliwafundisha namna ya kufanya kala vizuri kabisa kutumia camera raw. Lakini leo nitakufundisha namna ya kufanya retouch, kutengeneza soft kwenye uso wa mtu, alafu pia na kufanya meno yake yang'ae, kung'arisha meno bila kutumia plug yoyote. Photoshop kama Photoshop ina uwezo wa kufanya kila kitu kinachofanywa kwenye retouch. Hatutumii retouch la Abuzae, retouch gani hatutumii, tunatumia Photoshop kama Photoshop. Kwa sababu hivyo vitu lazima ujue, kwa sababu unaweza kwenda sehemu nyingine, unaenda vijijini kupiga picha huku, unajikuta kwamba lile retouch lako ambalo unategemea hujabeba, alafu picha umepiga unahitaji kufanya retouch ili kazi yako ionekane vizuri. Sasa utahitaji ufanye nini na una Photoshop kama Photoshop? Lakini ukijua mbinu hii basi naamini itakusaidia sehemu yoyote utakakoenda, na watu wengine pia utawafundisha. Unaweza kupata pesa pia kupitia hii mbinu ambayo mimi leo nitakufundisha. Sasa tunatumia Photoshop kama Photoshop, hatutumii plug yoyote kwenye hii tutorial. Maana hapa tunafanya retouch kupitia Photoshop na pia tunasafisha meno yake vizuri kupitia hiyo hiyo Photoshop bila kutumia plug yoyote. Sasa twende kwenye point. Unachohitaji kufanya, unafanya kitu kimoja. Unabonyeza Control J. Picha yetu ni hapa. Hapo unabonyeza Control J alafu Control J. Zipatikane picha tatu, ila hii moja unazima. Utumii, sisi tunatumia hizi mbili. Ukisha click hivyo basi unachohitajika kufanya, bonyeza Control E, alafu kisha bonyeza hivyo unakuja kwenye filter. Unakuja hapo, unakuja hii hapa, una paste, unasema okay. Hapo utakuta imeandikwa labda 20, 30, 100, basi wewe unaandika 10, unasema okay. Ukishamaliza hivyo unakuja kwenye normal, okay, unakuja hapa, okay, una click. Ukishamaliza hivyo unaenda kwenye filter tena, unakuja kwenye blue, unakuja kwenye blue hapo. Blue hapa mimi napenda kuandika 4. Napenda kuandika 4, wengine mpaka 5, mpaka 6. Lakini kwa mtoto wa kike mimi napenda kutumia 4 kwa sababu ngozi yake, watoto wa kike wengi wanapenda sana kuwa soft soft sana, vizuri kabisa bila shida yoyote. Naweka 4, nasema okay. Nikishasema okay, basi ninachohitajika kufanya na click hapo mara moja. Nikisha click hapo mara moja, nabonyeza tena Control E. Tunarudi kama zamani. Tambua kwamba hapa kuna picha moja tumetumia kama kuunganisha ili tupate sehemu ya kufanyia retouch, au sio? Ya kumtengeneza awe soft kwenye nani yake, kwenye uso wake. Sasa ukimaliza hapo, brush yetu kama kawaida ni hii hapa. Hii hapa ya kwanza, alafu hakikisha hapa kuna umeweka hivi nani kala nyeupe, iwe nyeupe siwe nyeusi. Unaweka nyeupe kama hivi. Ukishamaliza unaanza kufanya retouch. Unaanza kufanya retouch kwenye picha yako kama unavyoona. Ukianza kufanya tu unaona matokeo. Nachosema hapa na maanisha wewe mwenyewe unaona kabisa kuna matokeo yanaanza kuonekana. Sasa mimi acha nimalize kwanza, alafu nitakuonyesha kitu ninachomaanisha hapa. Wewe cha kufanya endelee kukaa hapo, kama hujasubscribe wewe fanya kusubscribe ili kipindi naendelee kufanya retouch hapo. Nikimaliza nikuelekeze baadhi ya vitu pia vya kuzingatia. Kwa sababu wanakuambia ujuzi hauzeeki, na siku zote usipende kujua tu kuendesha gari automatically, lakini lazima ujue pia menu yani. Lazima ujue menu. Sio kwamba unatoa tu gari haina gia wewe unaendesha. Mwanaume lazima ujue pia menu yani, unajua? Lazima ujue pia kuendesha hivyo. Ukizima retouch yetu unaona mwenye matokeo. Unaona kabisa mwanamke alivyopendeza, retouch inang'aa. Unaendelea kufanya retouch. Unaendelea kufanya retouch mpaka mwisho ili ngozi yake iendelee kuitika iwe soft. Kisha unapofanya hili retouch usiguse kwenye nguo, itaharibu nguo au ngozi yake itaingiliana na nguo aliyovaa. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana unapofanya hili retouch. Ili retouch yako iende vizuri.
Nahitaji uwe mwangalifu. Okay, hizi nani zake ziko picha ilipopigwa hapa. Tia focus haina haja sana kwa sababu hizi nani hazionekani sana vizuri. Anyway, tunaangalia hivi, tunaangalisha vizuri kabisa, au sio? Naamini ukizima retouch na ukiwasha kuna utofauti mkubwa sana. Tuendelee kuweka sawa. Tuendelee kuweka sawa. Okay. Okay, kwenye hizi vipele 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 unakuja hapa unakuwa unavichota hivi. Okay, vipele vipele unakuwa unavichota hivi, unaona vinavyotoka eh? Kwa hiyo usihangaike sana ukasema mbona vipele vitoki, vinatoka tu hata kwa mbinde, hatutaki kubakisha kitu sisi. Nachohitaji picha ya mteja ing'ae, au sio? Okay, sawa. Naweza kusema tushamaliza kufanya retouch. Basi kama tumemaliza kufanya retouch, sasa tunakuja kwenye kipengele cha kung'alisha meno na macho. Unaona eh? Ukishamaliza, unachohitaji wewe kufanya, unafanya kitu kimoja. Unabonyeza control, unakamata picha zote mbili, unakamata retouch na hiyo picha unashikilia control G alafu control E. Maanake hii ni picha ambayo tayari tushafanya retouch. Ukizima hii picha unakutana na ile picha ya zamani ambayo hujafanya chochote. Sasa ukishamaliza, sasa unachohitaji wewe kufanya kitu kimoja tu. Unachohitaji kufanya wewe kitu kimoja tu. Na wewe fanya kitu kimoja hapa. Njoo hapa, ukishafika hapo, wewe cha kufanya click hapo mara moja. Ukisha click gusa kwenye meno. Unaona eh? Unagusa kwenye meno. Ukishagusa kwenye meno hapa, sasa unahitaji kufanya kitu kimoja. Unachohitaji kufanya ni kitu hicho. Unachukua tena nagusa kwenye meno. Najua picha itabadilika rangi. Unaweza sasa kusema hapa nafanyaje? Mbona picha yenyewe inabadilika rangi, nafanyaje? Lakini wewe usijali. Usijali kabisa, sijui inabadilika rangi, sijui nafanyaje, wewe usiwe na wasiwasi. Sawa. Kama imebadilika rangi kama hivyo, wala usipate shida yoyote. Au sio? Ikishamaliza wewe bonyeza control E. Inarudi kama zamani. Sijui tumeelewana hapo. Ikisharudi wewe unakuja kwenye brush yako hapa, alafu una zoom, unaanza kufuta meno. Naamini mpaka hapo utakuwa unaanza kupata majibu. Ah, kumbe jamaa alichokuwa anamaanisha ni hiki. Unasafisha meno vizuri.
Kwenye macho unasafisha kama hivyo. Na huyo mdada naye macho yake alipaka mkaa sana huyo. Alipaka nani nyingi sana hizi. Wanawake sinajua tena. Anasafisha macho yake. Atang'aa vile kama alivyokuwa mwanzo tu. Haya, ukazima hii picha, tuseme tunabonyeza control, nashikilia hizi, tunabonyeza G alafu tunabonyeza E. G, E, alafu ukizima hii, unaona kabisa kuna matokeo tofauti. Meno umesafisha vizuri, tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Unaona? Naamini unaona hapa. Naamini unaona kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa unakipata, na pia ukizima huku tofauti. Unaona utofauti wake? Kwamba hii tayari ushafanya retouch, ushasafisha meno, na hii bado hujafanya chochote. Kwa hiyo utofauti wake ni huu hapa. Naamini mwanzo wa video na mpaka mwisho utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kuhusiana na hii picha. Naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Lakini pia hapo sasa wewe unaweza kuwa una fix vitu baadhi baadhi. Yes, asanteni sana guys kwa kuendelea kuenjoy video yangu, naamini umeipenda. Kama umeipenda hii video basi unaweza kushare kwa mwenzako pia apate na yeye kujifunza. Na wewe pia kama unataka kuendelea kujifunza mengi zaidi, basi cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kushare, utakuwa umetisha sana. Mimi Director Wezo naendelea kukupa matutorial mazuri, ma graphics designing na vitu vingine kadhalika. Nawapenda sana fans wangu. Ciao.